Ni washukuru wanahabari, lakini niwashukuru watu wa Kigoma. Mimi binafsi Kigoma imeniheshimisha. Kigoma imeniheshimisha kwa namna mbili. Imeniheshimisha kwanza kama mzawa, kama mtoto wa nyumbani, lakini la pili nilisema kauli yangu toka natoka Dar es Salaam kuwa nakuja kuhakikisha Simba haiondoki kinyonge. Tumeona maneno mengi yalikuwa yanatembea mtandaoni, watu walitumwa njama kuihujumu timu, watu walitumwa kuihujumu timu katika kuondoa wachezaji kisaikolojia wawaharibu, lakini nikaambia hapana. Niliongea na Barbara, nilimpigia simu na asubuhi nilienda kambini. Kama mtakuwa mmefuatilia akaunti yangu mliona nilienda kambini kwa Simba, nikaongea na wachezaji, nikaongea na Barbara, nikawaambia wachezaji, tupo watu wenye ushawishi mkubwa na nipo hapa, nimeshatoka nyumbani Kazuramimba, mizimu ya kale ya nyumbani. Niliwauliza jambo moja, ujio wangu wa kheri au wa shari? Wakatuambia mjio wako ni mzuri kwa sababu nitakuwa nimekanyaga katika ardhi ya nyumbani mara mbili. Huwa kawaida yangu kanyaga mara moja. Kwa hiyo nimekanyaga sasa hivi, wakaambia tumefurahi, unataka nini? Nikaambia tunataka tuheshimishwe. Na leo umeona wachezaji wamecheza, wametuheshimisha wana Simba, na huu ni mwanzo tu, niwaambie huu ni mwanzo. Sasa hivi wanahabari, naomba mkae tusubiri na tuombe. Ikitokea nafasi ya usemaji ikitangazwa, nimeiomba. Naomba niwaambie kabisa, ikitokea nafasi ya usemaji ikitangazwa, nimeiomba.
Unaamini utaitendea haki?
Kwa sababu uwezo nao, vishawishi nao, elimu nayo. Kikubwa elimu, kikubwa elimu na ushawishi nao. Kama mtu ana elimu anaruhusiwa kuomba. Kwa hiyo wanahabari, niwaambie tu, huu ni mwanzo wa mafanikio ya Simba, na mimi leo nimeingia katika historia ya taifa hii, katika timu kubwa ya Simba.
Unawaambia nini Yanga labda?
Yanga bado sana, wajipange. Yanga wajipange, kwa sababu nimemuona kocha wao mzungu amekuwa mwekundu. Nilimwambia kocha wao hii ni Kigoma. Nilimwambia Tuisila, nikamwambia hii Kigoma mdogo wangu sio Kongo. Hii Kigoma sisi ndio wazawa. Nimewaambia vizuri, sisi ndio wazawa. Hii Kigoma hamjaijua, mnatotea rangi za njano. Kigoma haina asili ya rangi ya njano, haina asili hiyo. Kigoma ina asili ya rangi nyekundu. Kwa sisi wazawa tunajua. Mwambieni wapumbavu wamewabeba kimachawa wao wote.
Baba Levo alitamba sana, alisema naye nyumbani.
Walikuja 20, lakini mimi ni huyu. Upande wa Simba niliwakilisha huyu. Wao walikuja 24 na wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, lakini nilimwambia baba usihofu, nipo hapa DC. Maana halisi ya DC, maana kabisa ya kuonyesha kuwa Simba ni timu kubwa. Niwashukuru wana Kigoma binafsi, wameniheshimisha sana sana sana. Asanteni.